This is home, man. Thank you guys.
Let me ask you, ukikuwa na ngoma kubwa kama Kumbe Kumbe Bahati, that song, I mean, it's massive.
Yeah. Yeah, I bless the Lord.
Kuingia tena kwa studio to write another hit as big, ilikuwaje?
Yeah. Ilikuwa experience poa. Nikifanya Kumbe Kumbe, Pull Up was there. So may record like each and every day. So unapata like sahi kitu nataka kutoa next year January already niko nayo.
Ushaanza.
You understand?
Okay.
So EMB tumejifunza ni kurecord na kurecord na kurecord.
EMB is Bahati's label.
Yeah, EMB is Eastland's most beloved.
Okay.
Yeah.
So mnakuanga mmejipanga huko.
Yeah, tunaona
Kabisa. You're like already in 2018 while we're still in.
tumejipanga sana, and we believe in hard work and mission to do like every day, every day. Kama siko hapa na perform, niko studio. Kama siko kwangu nalala ama naona movie, niko studio.
So what has 2017 been like for you so far, musically and my fans and your success?
Imekuwa blessing sana, naweza sema God amekuwa faithful, and hii mwaka ikianza sikuwa na expect blessings, but God amekuwa faithful sana. From Kumbe Kumbe nilikama hapa nika launch, wase mlipenda. Right now I'm back with Pull Up ina bless wasi yani, and musikia poa nikitoa wimbo and then nikipita mahali kwa club ina touch souls za wasi.
Tell us about that song. Kwa club ama kwa church?
Let me tell you, Jesus Christ did not come for the church.
Zote.
Si ndio? Okay, the reason why I wrote Kumbe Kumbe, sorry, Pull Up, yeah. I wanted, unajua mi ni msee wa Eastlando. Mi ni msee wa Mathare, stroke Huruma. Watu wangu wa Mathare mko? Watu wangu wa Eastlando? Yeah. So I wanted something different from Kumbe Kumbe. First mi hufanya research sana, so sipendangi kufanya the same thing over and over again. So I decided to fuse a reggae vibe and a dancehall vibe, kwa sababu ukiangalia wase wa Eastlando wengi wanapenda reggae, au sio? Hii reggae hata uiweke saa 10 asubuhi na watu wamelala hivyo wamesinzia, mtu asikie if Jah is the kila mtu ataamka. And then nikaangalia hivi, nikaangalia DJs pale. DJs have so much power. DJ ako na power ya kupull up wimbo, unaona? Kama ni poa aianzishe, kama ni mbaya pia aistopishe, aseme sitaicheza, unajua? So ndio nikamwambia Mr. DJ pull up and pull up, mimi nataka wanisikize tena. Mr. DJ pull up and pull up, na injili wafikie tena. Yeah.
All right. Okay, I like it. Well, we appreciate you coming through to 10 over 10 to debut it here.
Nashukuru sana.
And of course, looking forward to hizo zote umepanga, hizo wimbo zingine zote.
Yeah. Yeah.
Tutarudi tu hapa.
These guys are so amazing bana. Yeah, manze, mko juu sana na nyinyi wasupu na wa handsome. God bless sana.
Thank you so much. Give it up for Mr.
Yeah.
Seed.
Yeah.
Namsaidia na hii microphone. Nataka hug. She was so respectful. She was so respectful with the handshake. Kuna boys mmoja anataka kuongea naye kidogo hapa. This is our regular 10 over 10 audience member. Hatuja kuona miezi kadhaa. Where have you been? Na dread zilienda wapi? Eh?
Nilikuwa away.
Ulikuwa away? Ulikuwa ng'ambo?
Ah, hapa karibu hapa Nakuru.
Eh. Eh. Okay. Uko sawa lakini?
Niko sawa, nywele tu ndio sina.
Nywele zilienda wapi?
Nilinyolewa.
Eh. Naona leo umekuja na look.
Nikujaribu tu.
Okay. Well, welcome back. We've missed you here on 10 over 10, your energy.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Kwenye tu ulikuwa, at least saa umetoka.
Grace is sufficient.
Grace is something that's better. Okay. All right. Listen, I want to say thank you so much for watching 10 over 10. I want to thank this audience so much. You guys have been fantastic. Give yourselves a hand. The Best audience that we could have ever asked for. Of course, Willis Raburu will be back with us next week. Like I said, he's not feeling well, so quick recovery, Willis. Hopefully you'll be back with us next week. Shout out to VDJ Mickey on the decks. He's been holding it down, our guest DJ for tonight. And of course, you at home for watching and tweeting. Now we're going to wrap up the show. By popular demand, this has just happened on social media. Apparently, you're trending #1, and there are some people who are asking for an encore. So she said her new song is called what? Utamu? By popular demand, she's going to wrap up the show for us. Welcome back to the stage, Lulu Diva.